Away from politics now, transport along Eldoret-Moiben Road was paralyzed for several hours when residents of Karuna area in Moiben, Uasin Gishu County demonstrate against increased incidents of insecurity in the area. The locals were protesting against the murder of a 21-year-old bodaboda operator who was allegedly kidnapped after dropping a passenger only for the body to be found 3 days later dumped in a forest in Karuna. They accused the local police of laxity in responding to the issue. It took the intervention of the Eldoret East OCPD Nelson Taliti and Area MP Silas Tiren to calm the angry residents down.
Kuna watu wengi wameshikwa. Huyu kijana pengine tukifanya total inaweza kuwa watu kama 7 hivi. Na tunaona serikali hawahusiki. Wamama kama sisi tumekuja tumelia, na tunauliza serikali pia wachukulie, waingie kati ili waone usalama ya Kalenjin.
Mtu ya bodaboda alikuja akachukuliwa na mtu akisema yeye ni customer. Wakati alienda na yeye, alienda na huyu mtu akapotea. Kutokea hiyo siku watu wamejaribu kutafuta waone hii mtu alienda wapi, simu ikawa imepotea. Jana ndio mtu alipatikana akiwa ako Karuna, ametupwa huko.